Today, I want to show them my attitude.
Here we go.
Party today, I want to show them my attitude.
Naam.
I want to show them my attitude.
Wanamwita Bless for Sure Movie Studio Entertainment Presents. Anakuambia karibu jipatie movie mpya kila siku, single movie kali mpya, series hiyo ni season movie mwendelezo kila wiki, katuni za watoto na kadhalika. Anapatikana Sango Street, barabara ya kuelekea Majengo na ile njia panda ya kuelekea Kinyonga Street. Wote mnakaribishwa kwa vigongo vikali kutoka kwa Misifa Ford DJ na ma DJ wakali kutoka Tanzania nzima. Wote mnakaribishwa. E bwana, ni Idi Mubaraka, Idi Alfitri ndani ya MCB Misifa Presents. Tunakwenda kuanza kama hivi. Naam. Kitu kipya kabisa ndani ya ukumbi mpya kabisa, entertainment mpya kabisa. Walita IM. Ni mimi. Let's go. Ye ni Misifa Ford DJ mitamboni. Hii hapa tena mpya ndani ya MCB Misifa Presents. Karibu tuanze nayo ndani ya Eid Mubarak, Eid al-Fitr, wanaita IM. Ngoma inaanza katika usiku mmoja wa manane, usiku sana. Kuna bwana mmoja alikuwa anakimbia na nyuma inaelekea kuna mtu alikuwa anamfuatilia kwa ajili ya kutaka kudhuru maisha yake. Sasa alikuwa anajitetea kuondoka, anakimbia pasipojulikana, usiku mzito, na hakuna mtu ambaye anaweza kukutana naye njiani kwa ajili ya msaada. Sasa kafika chemba moja, ikabidi kutulia kwa ajili ya kumsikilizia mtu anayekwenda kumfukuzia au kutaka kudhuru maisha yake. Nani yuko wapi? Lakini ikampata hiyo. Bwana kijana alikuwa akalala na pia alikuwa anaota, ni ndoto hii.
아, 또 꿈이야.
Kumbe ndoto hii nini tena? Basi ikabidi kuamka katika kitanda ambacho alikuwa akalala, aendelee kuangaza huku na huku huenda. Usiku ulikuwa mrefu wakati huo. Alikuwa anataka kunywa maji kwa mbali kidogo, akasogeza tap, kaenasa. Piga hivi mbele, anaangalia mpaka kuna mtu mbele. Afu si kawaida yake, tokea tu ndani ya chumba. Hii maji katema yote. Nini tena hiki?
너 누구야?
We nani?
여보세요? 너 뭐냐고!
We nani? Sister yake kaja na rungu, bonge rungu, nini tena? Mara kuna nini?
왜?
Kaingia kwa chumba changu sasa ni mzuka. Mzuka.
왜 들고 있잖아? 봐봐, 빨리.
Jamani, nini? Tunabidi toke nje sasa kwa ajili ya msaada. Akasikia kimya. Dingi kaja. Piga piga kelele za nini tu hapa ndani?
괜찮니?
Uko sawa wewe?
여기는 어떻게 들어왔어?
Na umeweza kuingiaje hapa ndani? Binti kuonekana hakuwa na majibu na kusema neno lolote, ikaamua kutoka nje. Mtu na brother yake huku, baba. Haya basi ikabidi kutoka nje kabisa usiku wa sebleni sasa kwa ajili ya kuweza kulizungumzia hili swala. Maana inaonekana ni mtoto mmoja ambaye amekuja hapa, binti wa Malika. Ni mgeni sasa. Inabidi kuuliza ni nini hiki?
무슨 상관인데?
Kwa nini unajali sana kuhusu hili?
아요.
Na ni mtoto mmoja tu ambaye kaja hapa akakosea njia na bidi aweze kuondoka.
한다는 소리가 나갔니?
Brother ndo anavyoongea.
아빠?
Baba akasema hatoki mtu hapa.
아빠 소리를 듣는 거 아니에요?
Unaongea nini?
당신이 언제 우리를 거들떠나 봤다고 아빠래.
Unawezaje kusema mtu aondoke?
그만해.
Huyu jamaa anaitwa Han Wu. Kaambia huwe mbwa cha kelele.
누구예요?
Basi tuambie dingi huyu ni nani?
다른 동생이에요?
응?
아니야.
Bwana sikilizeni.
아니 뭐 내가 아직 자신은 있지만 말이다.
Ninaonekana vizuri pia na ni kitu ambacho si cha kustaajabisha sana.
너희 안드로이드라고 들어봤?
Huyu ni mtoto. Ni pia ni Android.
안드로이드?
Android?
뭐, 갤럭시?
Hii ni simu ya mkononi au Galaxy?
아, 그것도 안드로이드구나.
Hamna, hii tu ni Android ambayo imetengenezwa kama katika mfumo wa binadamu.
뭐?
아, 알죠.
Pia unaweza kusema ni robot.
이래봬도 제가
Sasa ni Android, pia anaweza kuwa ni roboti, pia anaonekana kama binadamu.
에이, 왜 또
Nadinga akasema ndio. Sasa
모를 리가 있나요? 그래서 우리 둘 다 버려졌는데.
pia unaweza kutuambia sababu ambayo inaweza kufanya mtu awepo hapa.
내가 논리정연하구만.
Akamwambia nafikiri ni vitu ambavyo haviwezi kuingia akilini, lakini inabidi kuamini tu.
왜 결정체란다.
Katika research yangu niweza kuifanya, nimeweza kugundua kutengeneza mtu ambaye anafanania kabisa na robot au robot inayofanania na mtu
아니, 못 믿겠지.
그런 쓸데없는 소리 별로
ambao anaweza akafanya kazi mbalimbali na mindset yake ikawa kama binadamu wa kawaida.
지금 당 구역질 나니까
Jamaa akasema haiwezekani.
야,
Haiwezekani humu ndani tuleteana maroboti. Amesema atoke nje sasa hivi na simu.
당장 저거 데리고 나가!
Maana kashangaa. Binti alikuwa anachezea kitenesi kikaangukia chini ya drawer moja hivi. Kabati anatoa hivi. Ikabidi wachukue sasa kuangalia. Hii limeza lote ili kubwa kanyanyua. I say.
Yes, I'm in love.
Basi itakuwa roboti na si binadamu wa kawaida.
이제 알겠니?
Mungu wangu, mimi naota au?
자,
Kasema acha niwatambulishe.
인류 최초의 안드로이드
Huyu ni anaonekana ni malaika pia. Pia unaweza kumuita ID number 1. Yes, hivyo.
러닝이라고 들어봤지?
Ni Kim Yang, dokta ambaye ameweza kuanzisha mfumo, pia baba yenu kaja kumalizia.
러닝으로 하고 있다.
Na hii inaweza ikawa sawa kwa sababu nimeweza kumaliza kazi ambayo nilikuwa nikihitaji na ndoto ya muda mrefu.
지금은 지식이랑 완벽하게 수행
Na data yake ambayo inaweza kupatikana ni mawasiliano kutoka nje kabisa ya nchi ya Korea.
경험을
Hizi zimetoka katika ukusanyaji wa kodi mbalimbali zilizoondolewa kutoka hapa Korea pamoja na Marekani na nchi zingine kama Uingereza.
내가 이야기할
Kwa hiyo imekuja kukusanyika na kutengeneza kitu kinaitwa Android.
의식 이야기하면 될 거다.
Na ndio huyo hapa ambaye anaweza kuact pia akafanya vitu kama binadamu wa kawaida. So mnabidi mkubaliane nalo kwa sababu baba yenu ni mwanasayansi na ametengeneza kitu kama hicho.
뭐라고 해봐. 이게 뭐냐고 상황.
Dada anaongea nini? Mara kaja akamshika.
뭐야 너?
We nini?
뭐야 너?
Niache, unanishikashika nini?
너
Kwa unanishika? Binti akachana akatembea.
아, 그만하세요, 이제.
Ambaye mtulia bana.
아빠, 알았어요.
Na baba sasa hivi tumekwisha kuelewa nini amemaanisha, pia unaweza kuona.
누나.
Akamwambia naona. Dada ni tunaona.
이거 매뉴얼이다. 으이씨.
Akamwambia hii ni menu yake.
예, 알겠으니까.
Okay, sawa, nimeshaichukua.
제발.
Mtaona asubuhi basi wanangu, ngoja nikajipumzishe muda huu.
할라 그래.
Hivyo ni kichaa, mimi sio kichaa.
갔어. 내가 알아.
Wewe ndo kichaa.
그,
Inabidi ukubali na vile baba ambavyo ameongea na kusema. Binti akaja mpaka alipokaa huyu Android number 1, ambaye unaweza kuelewa lugha yote ambayo tunaweza tukazungumza. Akamwambia ndio.
말도 할 줄 아네.
Anaongea.
있어?
Una jina wewe?
뭐라고 불러?
Unajua nini watu wanaongea?
Number one.
Akamwambia mimi naitwa ID number 1.
이름도 안 지어줬어?
Hujapatiwa jina lolote mpaka sasa? Hii ni mbaya sasa.
그럼 애니라고 하자.
Basi acha mimi nikuitie jina.
애니라고 부르.
Mimi nitakuitia Anne.
이름이 뭐냐고 물어보면 애니라고 대답하면 돼.
Ndo jina lako. Mtu akikuita Anne sema ndio.
애니.
Annie.
어, 너무 잘했어.
Kanzuri na umejaribu eh?
애니.
Sema Annie.
애니.
Annie.
애니.
Enyi.
애니.
Eni.
너무 잘했어.
Baba ambia hii roboti si.
너무 잘했어.
Ambia unafanya vizuri. Basi siku iliyofuata ni siku ambayo ikabidi waanze kwenda kumintroduce binti katika masomo. Ni binti wa makamo, ni binti ambaye ana umri wa miaka 18, 19 hivi. Ni binti ambaye ilibidi awepo shule kama wanafunzi wengine, japokuwa ni robot.
라고 아주
Basi yule dada ambaye anaitwa Aini ni mwalimu katika shule moja hapa, alikuwa akiwafundisha darasa moja, na pia leo alikuja kuonekana na mwanafunzi mpya.
오늘은 전학생이 있다.
Ambia leo tuna mwanafunzi mpya hapa, anaitwa Anne.
까?
Ambia anaweza kujitambulisha mwenyewe.
애니.
Akamwambia jamani, habari zenu kila mtu hapa leo kwa maeneo haya, mimi naitwa Anne.
잘 부탁.
Pia inabidi mpate uangalizi mkubwa na mimi kuhusu mimi.
라서 한국 문화가 많이 이것저것 도록.
Kaambia huyu ni Mkorea ambaye alikuwa Marekani, pia ni mgeni hapa, amekulia Marekani.
알겠?
Kwa hiyo ameomba kujiunga kuja kuanza masomo nanyi katika hili darasa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuketi pale. Binti akaenda kuketi.
그럼 오늘도 사고들 치지 마시고 제발
Lakini wabidi muangalie na muwe makini kabisa na muwe na serious katika masomo.
어?
Mbona mjibu? Watu wakajibu ndio.
이따 보자.
Akamwambia okay. Mwalimu akatoka akamwambia nitaona baadaye. Kama ilivyo ada, akija mwanafunzi mgeni katika darasa, kila mtu huwa anatamani kuanza naye urafiki. Basi baadhi ya wanafunzi wakaenda pale kuanza kuongea naye.
애니,
Lakini pia mwalimu anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amemwachia maagizo Anne.
숨겨. 무슨 말인지 알지?
Akaambia unajua nini? Ndio.
응이 아니라 네.
Sio ndio, sema yes.
네.
Sema ndio, sema mm.
그리고 이제부터 너는 내 사촌 지?
Akamwambia inabidi uwe makini na uigize kama umetoka Marekani, sawa?
거짓말인데.
Kwani unadanganya?
어?
Nadanganya?
어. 허.
Akamwambia ndio nadanganya, ila hii ni kwa sababu ya usalama wa maisha yako pia.
그치. 세상을 살아가는데.
Kwa hiyo usiwaambie watu kuhusu maisha yako, sawa?
암튼.
Ili kukusaidia wewe katika maisha, sawa?
그리고 절대로 튀는 행동.
Usiweze kuja kusema chochote kuhusu wewe kwa mtu mwingine yeyote.
알았지?
Akamwambia ndio.
네.
Sawa, nimekuelewa.
네.
Mwalimu akawa na wasiwasi hapo nje.
괜찮을 거야.
Hivi kweli atakuwa sawa? Kaamini tu katika vile tulivyokuwa tumevizungumza na yeye hapo nje itakuwa sawa. Basi asubuhi yake brother alikuwa katika masomo yake darasani. Sister alikuwa anampigia simu. Ana simu inasumbua, akanipiga mute. Anaita naona na call. Akaipokea. Hakuipokea wakati huo akaona atadisturb wenzake darasani, akabidi atoke nje.
야, 차은우!
Anayempigia simu yuko hapo hapo. Akamuita Hangu. Akasogea.
여기 왜 왔어?
Kwani umekuja hapa?
애니 좀 데리고 집에 가.
Nimekuja hapa umpe mwangalizi Ani kwa ajili ya kurudi nyumbani. Akamwambia kwa nini iwe mimi?
어.
Akamwambia mimi kuna biashara ambazo naenda kufuatilia.
누나가 아,
Kwa hiyo uwe makini kuhusu.
잠만.
Kaambia sitaki, kwa nabisha. Kaambia ni ule wako. Usipompeleka nyumbani utakufa. Utakuwa.
애니야,
Akamwambia ni utaondoka na brother nyumbani, huyu atakupeleka hadi nyumbani.
이 오빠 말
Kwa hiyo usiwe na shaka.
어디 가는데?
Akamwambia ni unaenda wapi?
언니 돈 벌러 가는 거야.
Naenda kuchukua kitu kizuri kama chakula hivi. Ila akakumbuka ni binti ambaye hatumiagi msosi kabisa. Akasema ngoja nikaangalie kitu kizuri tu ambacho kitakuwa kinapendezwa na au kizuri kwa upande wako. Brother hakupenda ile issue, hakutaka yaani tangia siku ya kwanza ameintroducewa na dinga kwamba ni robot, lakini hakutaka kabisa kwa mahusiano naye ya karibu. Akamwambia wewe unaonekana kabisa hutaki kuongozana na mimi na kuwa karibu na mimi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu mimi, nitaenda nyumbani mwenyewe.
귀찮아?
Huyu anaongea kumbe anaambia mimi.
야야,
Hebu nisubiri hapo nakuja. Nisubiri. Basi wakati huo ikafika mpaka nyakati za usiku ambapo jamaa kuweza kupata usingizi kabisa.
더럽게 신경 쓰.
Na alikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Wakati huo akabidi achukue simu na kumpigia father, yani Dingi, daddy, babake.
일이야.
Akamwambia ndio mwanangu, kwa nini unapiga sasa hivi?
여보세요?
Kuna kitu kibaya kimetokea?
아니, 전화를 했으면 말을 해야지.
Akamwambia najua hiyo ni kwa sababu ya huyo mgeni alikuwa nyumbani.
아이 뭐
Akamwambia hapana, sio kweli na sio hivyo. Nini sasa?
응? 아, 별 없지.
Nini kinaendelea?
잘 있니? 아, 누나한테 들었다.
Nimesikia kuhusu dada yako amemwambia, amempa jina Android number 1, amemwambia jina yake ataitwa na Ani. Ni jina zuri, hebu ishi naye hapo nyumbani kama familia. Na sasa itakuwa kama ulivyokuwa ukiishi mpweke peke yako, utakuwa umepata mwenzako ukaa naye.
있어? 항상 혼자였어.
Nimeambia mimi muda wote nilikuwa peke yangu na nitakuwa peke yangu. Sitaki kuweza kupata kampani ya aina yoyote. Akamwambia wewe, hebu sikiliza. Jaribu kusetia akili yako sawa na ikae mahali panapohitajika ili uweze kuelewa kinachoendelea. Dingi akamkatia simu.
아이, 참.
Dingi anajua nini ambacho amekitengeneza.
미안하다.
Huyu mwanangu naye. Akamwambia samani tu, ila ni kusababisha wewe upate furaha hapo nyumbani. Babako kwa siku hiyo usingizi hauji kabisa. Nimeletewa roboti nyumbani nini? Kitu ambacho akiingia akilini kabisa yani. Kabidi kupiga tena kwa Dingi kuona kama
아, 몰라.
anaweza kupokea simu. Akaambiwa bwana, mtu sasa hivi yuko busy na hapatikani.
꿈, 어.
Unaweza kuachia ujumbe wa sauti kuwasiliana naye baadaye. Kumbe wakati huo Dingi maskini da, kipindi dogo anapiga, Dingi alikuwa katika matata, au unaweza kusema alikuwa katika hali ya hatari. Kuna mtu alikuwa ameshamzimisha hapa na amechukua simu. Inaonekana kipindi anapiga yeye, basi huyu mtu akawa anafanya ile tukio na akakata simu, na ndio maana kule ikamwambia mwachie ujumbe wa sauti. Dingi kwa sababu ya kumtengeneza yule roboti, kunaweza kumfanyia njama wa kumpoteza kabisa ili asiweze kuelewa kilichokuwa kinaendelea, na pia wanamhitaji yule roboti. E bwana, ni mwisho katika episode ya kwanza. Tukutane katika episode ya pili. Nini kinachokwenda kuendelea? Tumeishia ambapo Dingi alikuwa ameandamwa vibaya na vikali na mtu mmoja.